Nimeona Harmonize ameenda South Africa, nahisi Harmonize anajaribu kutafuta kolabo zake zile, na ametuambia na kolabo na Bia kutoka Marekani, lakini kulikuwa na controversial post ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba Harmonize ana kolabo na Nicki Minaj. Sio kweli, kwa sababu ile ilikuwa ni shabiki ameposti, lakini Harmonize akaja kuriposti. Kwa hiyo shabiki aliandika Harmonize versus Nicki Minaj. Kwa watu wengi wakaja wakadaka wakasema Harmonize ana kolabo na Nicki Minaj. Haikuwa vile. Lakini pia tumeona ameeleza na ametoa ngoma ya video ya Miss Bantu ambayo yuko na Spice kutoka Jamaica na vitu kama hivyo. Nimeona baadhi ya mijadala watu wanaendelea kuhusiana na Harmonize, watu wanaamini amedrop sana kimziki, yuko kimya sana. Nilishawahi kuizungumzia nyuma, kuna vitu viwili ambao huenda vinamsumbua sana Harmonize collab, naamini hit song ambayo alitoa ya Single Again ya, lakini huenda kuna namna ameamua kubadilisha maisha yake ya kwamba hataki tena mambo ya mitandao ni stuff like that na nini, au hit song ya Single Again inamtesa sana, kwa sababu mara nyingi wasanii wanapataga shida sana kufanya comeback wanapotoa hit. Hit inawasumbua wasanii wengi sana, kwa sababu unatafuta ngoma ambayo itakuja kuifunika ile hit. Ndio maana Harmonize ametoa ngoma karibia tatu si nne. Kuna Zanzibar ya kwake, lakini pia kuna Miss Bantu video ameitoa ambayo mpaka sasa ina siku 5 na ina viewers 700,000, lakini Zanzibar audio ina 500,000, video ina 2.3 million, alafu kuna ngoma moja alikuwa ameshirikishwa. Na ukiangalia ngoma zote hizi ambazo zimetoka za Harmonize, hakuna ngoma hata moja ambayo imefanya vizuri. Ndio naweza nikasema kwamba Single Again imempa shida sana Harmonize. Na nimejaribu kuangalia baadhi ya watu wanasema Harmonize ameamua kujiswitch, hataki tena mambo ya mitandao. Unajua watu wanazungumza Harmonize amedrop na kushuka kimziki kwa nini? Harmonize unajua wasanii wetu walishakutengenezea misingi kwamba wakiwa wanatoa ngoma lazima watengeneze attention na nini, wazungumze mitandaoni na vitu kama hivyo. Sasa kama umewatengenezea mashabiki zako kwamba before ya kutoa ngoma lazima nije na ma attention na nini na nini na nini, watu wakuzungumzie, alafu baadaye ngoma inakuja. Leo unatoa ngoma kimya kimya. Kwa hiyo watu wanaona kama Harmonize bana ka drop sana. Huenda Harmonize haja drop, lakini kwa sababu ameacha zile attention kama kiki, naweza nikasema kiki kiki zile, huenda ndo zimesababisha yeye kuwa kimya, watu kuona kama hajatoa ngoma. Of course ngoma za Harmonize alizozitoa mbili tatu hazijafanya vizuri kabisa, huo ndio ukweli. Hazijaenda kama ngoma zingine za Harmonize ambazo tumezoea zilikuwa zinaenda. Ngoma za Harmonize zilikuwa zinasumbua sana. Baada ya Single Again, Harmonize amekuja kutoa ngoma ambazo zote zime flop. Sasa huenda imesababishwa na vitu viwili. Single Again, madhara ya Single Again, lakini pia attention ambazo walikuwa wametuwekea sisi kama mashabiki au wamewekea mashabiki zao kwamba lazima wafanye attention, watengeneze makiki na nini ndo ngoma zao ziende. Sasa hivi anatoa ngoma hafanyi zile attention, hakuna kiki, hakuna nini, watu wanaona kama hamna kitu, hamna viewers kweli hata kwa ngoma zake na hazijafanya vizuri. Unajua mziki wetu tumeamini umetengenezwa kwa njia ya attention, na ndio maana tumeona hata juzi Diamond na Ally Kiba wamerudisha game kwenye piki kwa sababu wameleta attention, wamekuwa wakibishana mitandaoni. Tumeona Young Killer na Young Lunya pia wamerudisha hip hop kwenye map kwa sababu wametengeneza attention, wameanza kubishana. Sasa kama umetengeneza mziki wetu umejengwa kwa njia ya attention, it means ukitoa ngoma bila kufanya attention watu watakuwa wanaona kama umefanya kazi bure. Kuna wasanii kweli wanatoa ngoma wafanye attention kama kina Jay Melody, kina nani, lakini ni misingi ambayo wao wamejitengenezea. Lakini kuna wasanii wengine wametengeneza misingi bila attention, ngoma zao haziendi. Na unapotoa ngoma bila kufanya attention haziwezi kwenda kweli. Mojawapo ni Harmonize. Harmonize ametutengenezea misingi kwamba yeye kutoa ngoma lazima afanye attention, makiki manini na kubishana mitandaoni na nini ndo kupush ngoma zake ziende. Lakini nowadays anatoa ngoma na kaa kimya, hata ngoma zake pia zinakaa kimya. Haiwezekani mpaka leo Miss Bantu na 700,000 ni video yuko na Spice kutoka Jamaica. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia Harmonize anatakiwa kuangalia, biashara yake inaenda vizuri na kweli ndio mipango ambayo ameiweka. Na kama ameamua kuwa kimya, atoe ngoma kimya kimya, basi pia kuna gharama zake, kuna malipo yake. Malipo yake ni haya, ngoma zake kufanya vizuri lazima zita struggle sana. Tushazoea Harmonize lazima afanye ma attention. Nowadays mashabiki wanazungumza, mbona kama Harmonize kapotea? Mbona kama Harmonize ka drop kwa sababu gani? Kwa sababu ameamua kufanya mziki wa kimya kimya. Amedrop kwa sababu Single Again inamtesa. Kuja kutoa ngoma ambayo itakuja kufunika Single Again sio kitu rahisi. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo mimi naamini vinamtesa sana Harmonize. Kweli ameamua kuswitch Kuwa anafanya mziki, anatoa ngoma, hakuna kuweka attention, kuweka makiki manini, it's okay, ni kitu kizuri ambacho malipo yake lazima ngoma zako pia zita struggle kufanya vizuri. Lakini pia kingine ambacho kwa maoni yangu naamini Single Again na Mtesa hit song ilikuwa ni kubwa sana, kuja kufanya ngoma ambayo itaenda level ya Single Again au ikifunika Single Again ni ngumu sana. Ndio maana inawezekana Harmonize anagharamia sana ngoma zake zinatoka, lakini watu wanaona kama hamna kitu kwa sababu Single Again bado imemfunika. Na mimi nafuatilia kupitia page za Harmonize, yeye mwenyewe bado anaposti challenge za Single Again ili kuamini kwamba anaipa thamani Single Again. Kweli Single Again ni ngoma kali sana, lakini atawezaje kuja kutoa ngoma ambayo itakuja kufunika Single Again? Hilo ni swali la kujiuliza. Lakini issue nyingine, labda kama kaamua kuswitch kuwa mtu wa kutoa ngoma kimya kimya, pia malipo yake ndo kama hayo. Ngoma unatoa lakini haziendi. Mziki wetu umetengenezwa na attention. Sio tu mziki wetu, biashara ya digital ni attention. Hiyo tulishalizungumza sana kwenye recap ambazo zimepita. Ili uweze kufanikiwa kwenye biashara ya digital, ni lazima utengeneze mazingira ya kufanya attention kwenye biashara yako. Lazima upige kelele watu wasikie, lazima wapigie watu kelele wajue nini unafanya. Ukiamua kufanya kimya kimya, angalia kina Mario wanafanya vitu na kina Paula, kina nani, magoma yao yanaenda. Kina juzi tumeangalia nani, Chino Wanaman amezungumziwa mitandaoni sasa hivi kila mtu anamsearch, anatafuta ngoma zake. Angalia Diamond na Ally Kiba pia wamekuja na attention zao na nini, wamerudisha tena ile upinzani wao na vitu kama hivyo. Sasa ukiamua kufanya mziki kimya kimya, it means unaenda kujitafutia dunia yako ambayo uta struggle sana, itakupa shida muda mrefu sana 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 sana. Hayo ni maoni yangu kama Elmando Pablo Escobar, na hii ni Recap na Mando. Mimi ni Elmando, nyuma ya kamera ni Samir, na I think tukutane siku ya Ijumaa, au sio?